Plenty money. Yeah, you know what I got.
Are you ready?
Baadaye asante sana kuchukua time yako nyingine tena GQTV Online kwa more exclusive na update zingine kala ambazo make headline kupitia kwenye social media. Ba leo GQTV Online kuna sio mbali, ngoja tukuletee nyingine za pakali ambazo kwenye entertainment. Unajua entertainment, tukizungumzia entertainment tupo kwenye ukurasa mwingine ambao design kama wadau wananielewa nini ambacho tunamaanisha. Bana, jana tuliona mnamwezi sister yetu umeona bana Shilole Shishbay, umeona Zuena, of course amejaribu kuposti picha jana, amechora tattoo ya mume wake, umeona bana Ashraf Uchebe. Kwa hiyo Uchebe this time na Shilole akaandika kwenye page yake Instagram ya kudai ya kuwa ni tattoo yake ya kwanza na ya mwisho kuchora, umeona bana. Yani design kama yani design kama ataishia hapo kuhusiana na hizi harakati za yeye kuchora nini mwili wake, kwa sababu before tulishawahi kuona alikuwa na tattoo za Numziwanda. Kwa hiyo so this time ndo baada ya kuona Ashraf Uchebe ndo round ya kwake. Unajua kuna sio mbaya, design fulani ni misha tu ambazo zinaendelea kwenye industry entertainment of course, na yeye mtu wa burudani, so vitu kama hizi hapa ni kitu cha kawaida. So bana, ngoja nikuletee nyingine hapa ambayo wewe hutakiwi kuikosa bana. Jana nilikuwa nime catch up kutoka pande za Nigeria bana, kuna watu wadau ambao sijui Bongo ama wewe inakuwaje kwa upande wako wewe, inasomekaje hii kwako wewe? Kwa mfano jana kuna mwanangu mmoja Stefano kutoka pande za Nigeria aliingia kwenye kuchora tattoo ambayo yeye kuna baadhi ya wasanii ambao wanawakubali kutoka Nigeria. Aliingia kwenye soko, kwenye market hapo moja na kuanza kuprint tattoo, na baadhi ya moja tattoo ambazo nilizopata kuziona ku catch up nazo ilikuwa ni ya Mnyamwezi Wizkid pamoja na Davido, alafu alichora kwenye mabega yake, kwenye nyuma ya mgongo wake, kwenye mabega kabisa. Umeona design fulani bana, so design fulani jamani, jamani, shabiki wa nguvu na shabiki sana wa damu wa hawa jamaa Davido pamoja na Wizkid. Kwa hiyo so kwako wewe unaonaje eh? Kwa mtu ambaye unamfeel na kumkubali uka design fulani ukaamua kuprint kama hizo na kufanya mishe kama hizi hapo, kwa unaonaje? Imekaa poa, imekaa? So nize kwa comment yako below, tuendelee kuzi catch up hizi hapa zingine kale ambazo zina make headline.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtv.